Kwanza twamshukuru Allah kwa kutujalia kufika mahali kama hapa tukasherehekea Eid pamoja. Kwa wale walikuwa hawana, alhamdulillah tulipata zile baraka za kupata wale tulipata wakatusaidia, twashukuru. Mimi naitwa Khamis Suleiman, mi ni daktari ama medical officer. Niko hapa General, sahii ni mwaka wa 7 sasa, na hiyo si muhimu sana. Muhimu sana ni kwamba mimi ni mtoto wenu, nazaliwa Kitui, nalelewa Kitui. Alhamdulillah ngamanage kusoma na ngarudi hapa hapa Kitui kufanya kazi na nyinyi. Na I really care about our health. Sisi binadamu kama vile twafunzwa katika dini, afya yetu ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So ni jukumu letu sisi sote tuangalie afya yetu, kwa sababu afya ndio, ukiwa na afya ndio utaweza kufanya mambo yote yenye hata katika dini wahitaji kufanya. Wakati wa Ramadhani, alhamdulillah tulikuwa na discipline vizuri, tukaweza kufunga, tukafungua on time. Lakini sasa Ramadhani ikishapita, twafaa kuendelea na discipline nyingine kama hiyo, kuangalia nini twala, kuangalia nini twanywa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith za Sahih Bukhari kuna mahali wasema, Sahih Bukhari number 6412 yasema, there are two blessings which many people waste, health and free time. Na ukiangalia most of our community, the two are intertwined. Ukiwa na free time uki waste on destroying your health, naona sasa hapo twarudi nyuma. Pia tuko na shida na chronic diseases. Chronic diseases ni haya magonjwa ambayo hayashikanishwi kutoka kwa mtu mmoja kwa mwingine, lakini ikikushika wakaa nayo milele. So vitu kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, sawa. Kuna meme fulani ya shindaiko yazunguka sisi madaktari sana watapenda kupost. Twasema mtu ako na pressure za 248, 148, lakini ukimuuliza yakwambia yeye hula kitunguu saumu tu. Kula kitunguu saumu si ndio matibabu. Pressure ni ugonjwa wa maliza mtu polepole. Same na yale magonjwa mengine. Also, haya magonjwa huwa yamaliza community yetu polepole. Polepole. The more watu wazidi kuwa wagonjwa, tukipoteza wale watu waweza kutusaidia ama wankuwa wakitusaidia katika community yetu. So we should really take care of our health. Also, ningependa tuongele kuhusu Muslim representation in healthcare. Alhamdulillah, sasa tuna maconsultant kadhaa Waislamu, tuko na madaktari Waislamu, tuko na nurses Waislamu, lakini ukiangalia pia huku kwingine chini twakosa representation ya Waislamu. Na kwa mfano katika dini tuambiwa kujistiri ni jukumu lako, kujistiri. Lakini sasa mtu akishafariki ni jukumu la nani? La ule Muislamu mwenzako hapo kando. So kama hatuna Waislamu wengi katika hii healthcare system yetu, nani atajua kwamba Muislamu akifariki wafaa kufunikwa hivi? Hafai kusongelewa na watu hawa. Kama ni mwanamke wafaa kusongelewa na wanawake. Kama ni mwanaume yafaa kusongelewa na wanaume ama mke wake. Tuelewana? So twafaa kuwa twajitahidi sana to encourage each other. Kama uko na mtoto uona ako na potential, health is a growing industry. Watu wengi walikuwa hawajui hiyo, lakini sasa naona watu washaanza kufunguka macho.
Also twashukuru hapa hospitali. Kitambo tulikuwa lazima tuende mbali kutibiwa. Sahii hata dawa za kansa zingine zapeanewa hapa Kitui. So watu wakae wakijua matibabu mengine si lazima watu waende mbali, matibabu mengine yapatikana hapa, na twafaa kuwa on the lookout for our own health. We ukisikia vibaya usianze kukaa ungoje ati utakwenda utakwenda. There was a time nakaa outpatient miaka 4, na wakati hapo the most thing nilikuwa naona ni kwamba wakutana na mtu ni mgonjwa, ukimuuliza anaanza kuumwa lini, yakwambia last week, lakini ukiangalia ule ugonjwa unamleta hospitali, ukimuuliza really unaanza kuumwa lini, utasikia anakwambia nina mwaka na miaka 2. Saa hizo uvimbe kitambo labda ulikuwa mdogo, sasa unkaa saa zile ushakuwa mkubwa ndio waja hospitali. So early detection is the key to treatment. Kwa magonjwa haya ya tuseme ni magonjwa ya kufilisisha watu, kwa sababu ndio magonjwa ambayo utajipata tushaekwa kwa WhatsApp group hapa pale, tuchangie, tusaidiane. Lakini ukienda ukidetect magonjwa kama haya mapema, tutakuwa hatuna burden kama hizi in future. Na haya magonjwa yeko na sisi. Sisi hatujatengwa ati tutasema ati juu sisi ni Waislamu hatutengwa na magonjwa. Pia sisi tuko nayo. Kwa hivyo ni bidii yetu tu encourage wazee wetu. Kwanza wazee wanaona sana wakipotea sana. Mzee atakaa, kitambo ilikuwa watu waweza tawadha ukakaa na udhu muda mrefu, lakini saa hii waona mzee antawadha swala next yezi mfikia na udhu. Kwa nini? Ashakimbia kujisaidia. Kwa nini wajisaidia sana hivi? Kuna shida za jana wanaume kama ugonjwa wa kitu inaitwa prostate, huwa ya grow haraka ikiwa yazuia mkojo kupita vizuri, ndio ikikufanya uenda chooni kila saa. The other thing ni mama zetu. Mama zetu wakati ni wajawazito, tafadhali tufikeni hospitali mapema tusaidike. Juzi juzi tulikuwa na mgonjwa alikaa sana, anaambiwa wewe wafaa kufanyia operation siku fulani. Akakaa hiyo siku ikaja ikapita na ikapita wiki zingine 2. The moment yaja kufanyia operation ikiwa anchelewa sana, alafu bahati mbaya tukampoteza. So kina mama nawasihi, kama mama ni mjamzito afuate clinic vile afaa kuwa. Aya, familia zetu katika nguzo zetu za Kiislamu moja ni usafi na tohara, na alhamdulillah kuna shida zingine wasizioni na Waislamu kwa sababu ya usafi na tohara. So tukiendelea hivyo kama vile vile dini ya Kiislamu yatufunza, tutakuwa twaweza kuepuka maradhi mengine rahisi rahisi. Pia huo usafi huzuia magonjwa kama ya kuendesha, sawa. So Kitui tukiishi kama Waislamu, tunshikana, tuko na umoja na tuko na nguvu, tuko na representation kila mahali na pia tuko na afya njema. Inshallah tutasonga mbele. Na wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.